Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema magaidi wote waliofanya shambulio katika hoteli ya kifahari ya DusitD2 na kusababisha vifo vya watu 14 wameuawa. Kenyatta ametoa kauli hiyo Jumatano Januari 16, 2019 wakati akihutubia taifa kuhusu operesheni ya kupambana na magaidi waliovamia hoteli hiyo. Tukio hilo lilitokea Januari 15, 2019.
Fellow citizens, Kenya was yesterday struck by a gang of criminals
Raia wenzangu, Kenya jana ilivamiwa na wahalifu ambao walitekeleza ugaidi kwa watu wetu kwa kuua baadhi ya watu.
to terrorize by committing acts of murder.
Ninapenda kuwahakikishia kwamba saa moja iliyopita tumefanikiwa kuwadhibiti magaidi wote na kuwaua.
I can now confirm, as of this moment, we have confirmation that 14 innocent lives were lost in the hands of these murderous,
Hadi muda huu raia 14 wameuawa na hawa magaidi na wengine kadhaa kujeruhiwa.
others injured.
Tunawaombea wapone haraka na kuendelea na majukumu yao ya kila siku.
We are grieving as a country this morning.
Nchi hii inaendeshwa na sheria na taratibu, nchi ambayo inazingatia haki na amani katika jamii yake.
My heart and that of every Kenyan. Even as we regret yesterday's incident, as Commander-in-Chief, I want to commend
Tunapokumbuka tukio la kigaidi la jana, nikiwa amiri jeshi mkuu naagiza kuchukuliwa hatua za haraka kwa wote waliohusika na shambulio hilo.
all our neutralizing all terrorists. Over 700 civilians were evacuated to safety from the compound since the start of the attack through the early hours of this morning.
Zaidi ya raia 700 walifanikiwa kuokolewa na kutolewa ndani ya hoteli siku ya jana na vyombo vya usalama.
The operational priority of the security services was first and foremost to safeguard civilian life.
Tuendelee na kazi bila kuogopa na tuendelee na kazi ya kujenga taifa letu. Mungu awabariki. Mungu ibariki Kenya. Pia Mungu awape makazi mema waliofariki katika shambulio hili, awape nguvu familia.
We acted swiftly, contained the attackers, and let us now go back to work without fear and continue with our task of building our nation. May God bless you. May God bless Kenya. And may God give peace to those who have lost life and comfort to their families.
Shambulio hilo limetokea Jumanne ya Januari 15 saa 9 jioni kwenye hoteli maarufu ya Dusit iliyopo katika eneo la 14 Riverside, Nairobi.
Run, no!